Elizabeth Bahati, natokea kata ya Sangabia, mtaa wa Sangabia. Kwanza sisi wakina mama ambao umri umeenda, madhara ya kutumia kuni mpaka tunafikia hatua macho yanakuwa mekundu, na ndiyo maana tunapelekewa kuitwa wachawi na kukatwa mapanga. Maana moshi unapoendelea kukia, wewe mama ambao unahangaika na kupika, macho yanakuwa mekundu, na ndiyo maana walio mama wengi huitwa wachawi. Shukuru sana kupitia mbunge wetu Angeline Mabula, Mungu amzidishie pale alipotoa.
Lea Yohana Hezron. Shukuru mbunge wetu kukumbuka sisi wanawake tulipokuwa tunahangaika na kuni na mkaa. Pia tunatoa shukurani, ametupunguzia maumivu ya kupata magonjwa kwanza ya kifua.
Mheshimiwa wetu ambaye ndo Angeline Mabula, mbunge wetu wa kata ya Ilemela, tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo ametuwezesha. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana. Kwa kweli ametusaidia sisi wamama, ametuepushia mambo mengi sana.
Madhara gani yanapatikana unapotumia nishati chafu zinazoleta moshi na zinaleta hewa chafu ambayo inasababisha magonjwa. Mheshimiwa Rais ameliona hili akawa kinara ndani ya Tanzania, lakini kimataifa sasa anatambulika. Mheshimiwa Rais pamoja na kwamba anatuondoa katika athari mbalimbali, lakini pia anawezesha bajeti zetu na uchumi wetu uweze kufanya kazi yake vizuri kwa kuweza kutumia pesa kidogo, lakini kwa kazi kubwa ambayo unakwenda kuifanya. Naomba mkawe mabalozi wa kuelimisha pia, kwa sababu kuna kauli chafu zinazoendelea mitaani. Ukipewa wewe hapo, atakuja akung'ong'e, akwambie sasa mtungi ukiisha atakununulia tena gesi. Anasahau umepewa mtaji wa huo mtungi wenyewe ndio una gharama, na ambao utaendelea kutumia miaka nenda rudi. Sasa wasio na roho nzuri, wenye roho za korosho watawafuata tu. Yaani hiyo ndio inaonekana wa maana zaidi. Sasa mumwambie gesi ikiisha wajazie tena.
Mheshimiwa Mbunge, unawapenda sana Wanailemela, haujawahi kuchoka na sitegemei kama utachoka, maana ndio mambo yameanza. Hapo vipi? Mtungi mmoja wa gesi una thamani karibu ya shilingi 55,000. Mitungi hii ni karibu shilingi milioni 40, uwekezaji wake sio pesa ndogo. Lakini kuguswa wewe kwa kujua kabisa kuna watu ambao nawafahamu hapa kwa sababu ya kuni na moshi, bado ni mabinti lakini wanataka kuonekana wazee. Na mwanamama ukishamwezesha jikoni ni kama umewezesha sehemu kubwa sana ya maisha yake. Tunakushukuru sana, tunakupongeza Mheshimiwa Mbunge.
Takwimu zinasema kwamba kila mwaka watu zaidi ya Watanzania zaidi ya 33,000 wanafariki kutokana na kupumua kwa hewa chafu ya moshi na kuni. Kuni na mkaa ni sumu kubwa sana ambao wengi hatujui. Maisha yetu mengi wastani miaka 60 70 tunakuwa tumeshachoka. Lakini yote kwa sababu unapotumia moto wa kuni au mkaa, kuna chembe chembe za moshi ambazo zinaingia mwilini mwako na kuletea madhara makubwa sana ambayo wewe huwezi kuyajua. Sasa hivi kuna magonjwa mengi kama kansa ambazo zimeingia nyingi sana hapa nchini. Ni kwamba watu hawajui chanzo ni nini. Lakini pia hizi kuni na moshi ni adui mkubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tusije tukaona kwamba ni rahisi tu kutumia kuni na mkaa kwa sababu tuna miti, lakini mwisho wa siku ni kwamba unajiangamiza mwenyewe. Kama mjamzito hatakiwi kabisa kutumia moshi wa kuni, yani kuvuta moshi wa kuni au mkaa, kwa sababu unakuja kuleta athari kwa kiumbe ambacho kinakuja. Tunaona watoto wanazaliwa wanakuwa na matatizo mengi ambayo hatujui chanzo ni nini, na wengine wanaweza kusema ni uchawi au kurogwa au kitu chochote, lakini kumbe tatizo ni sisi wenyewe. Wamama wajawazito tunaomba tuwaangalie sana, tuwalinde sana, wasitumie kuni wala mkaa.
Ilemela ya miaka 4 5 iliyopita sio Ilemela ya sasa hivi. Sekta nyingi zimepiga hatua kubwa na wenyewe mtakuwa mashahidi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuendelea kumsemea rais wetu, tukisemee Chama cha Mapinduzi, twendeni tumsemee mbunge wetu. Msipate woga na wala msihofie kitu chochote. Tunaye mbunge ambaye anajitambua, anaijua kazi yake. Twendeni tuendelee kumuunga mkono.